Hata kama bilishapotea, hata kama umefika mwisho, ijapokuwa walikuloga, lakini Biblia inasema ya kwamba kuna tumaini kwa muti. Ni kweli wanaweza kata muti, wanabeba miti wanaitia kwa nyumba, wanakata muti, wanatumia mbao kwenda kuiweka kwa vilalo. Wanaweza tumia muti ambao walikata sababu achana achana, lakini Biblia husema ya kwamba bado ipo tumaini kwa muti ambao ulikatwa, sababu ndani kulibakia mizizi. Hebu kanisa la Bwana, ninajua ya kwamba ulipoteza, ninajua ya kwamba imekwisha, ninajua ya kwamba waliiba, ninajua ya kwamba ndoa imeharibika, ninajua afya yako imepotea, lakini Biblia inasema hivi, Yobu badala ya kupata vidonda, badala ya Yobu kupoteza mali, badala ya kazi kuharibika, badala ya maplantation kuungua na moto usiojulikana wapi ulitoka, badala ya maferme yake inaharibika, manyama wanakufa mara moja pasipo kujua ugonjwa, badala ya manyumba kuanguka na vidonda vinamtoka kumwili, Yobu akakuwa anaharibika, Yobu akakuwa amechekelewa, watu wakamkimbia sababu ya kunuka, marafiki wakamwacha na mke akamsiaki. Lakini Mungu wa mbinguni anamjaza Yobu hekima, na Yobu anasema ninajua ya kwamba kuna tumaini kwa muti, hata kama waliukata, lakini kuna tumaini. Kama si leo, hata kesho ule muti utagua, ule muti utaota. Ndugu yangu, ninajua ya kwamba kwako unaona imekwisha, sababu walikuroga, sababu walikunyang'anya, sababu walikuiba, sababu vilipotea, lakini ujue ya kwamba kadiri ulivyo mzima bado kuna tumaini. Sababu ni gani? Biblia inasema ya kwamba kuna tumaini kwa mbwa ambaye iko mzima kuliko kuwa na tumaini juu ya simba ambao tayari amekwisha kufa. Ingekuwa kama walikuua, lakini kadiri ulivyo mzima, ijapo ndoa iliharibika, ijapo kazi iliisha, ijapo uzao umefungwa, lakini kadiri ulivyo mzima, Biblia inasema bado iko tumaini. Ninajua ya kwamba umepoteza tumaini, nimejua ya kwamba uko mwenye kudharauliwa, ninajua ya kwamba uko mwenye kuachwa, lakini neno la Mungu magharibi ya leo linasema na wewe popote utakaposikia ya kwamba bado ingali inawezekana, usivunjike, tia tumaini na imani yako, sababu chini kuko mizizi. Sikia, walimkata Samsoni nyele, badala ya kumkata nyele walimshika, wakamchezea Wafilistini, wakamfanyia chote walipenda, lakini walisababu ya kwamba nyele lazima itaota. Haleluya! Nyele lazima itaota. Baraka zako ziko, utukufu wako uko. Mizizi ambayo tunaitumainia ni imani ulio nayo katika Kristo. Kama ungali unaomba Mungu, usikate tumaini. Jua ya kwamba Mungu iko, ana uwezo, ana mamlaka ya kukusaidia, ya kukufariji, sababu kuna tumaini. Kuna tumaini. Ninakuambia ya kwamba kuna tumaini. Popote utakaposikia, ujue ya kwamba bado kuna tumaini. Jina la Bwana libarikiwe.